Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kukupa update hii hapa ni very hot. Naweza kusema hivyo ni update ya moto sana. Bwana, kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize Konde Boy amejiingiza katika mapenzi na mwanamke mpya kabisa. Ni kwamba kwa sasa hivi bwana mambo yamechafuka na Harmonize ana mpenzi mwingine, kwa sababu tulishazoea kwamba Harmonize tulikuwa tunajua kabisa yuko katika mahusiano na SARA na walifunga ndoa kisirisiri, lakini mambo yamebadilika na Harmonize sasa hivi ameachana na SARA, na inavyosemekana ni kwamba Harmonize kuna vitu viovu amevifanya vikapelekea SARA awachane na Harmonize. Hilo amefunguka mwenyewe SARA, ameweka hilo swala wazi kabisa, na ndio maana ni kwamba kiukweli ni kwamba SARA alishatakaga kufunguka hii issue kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi ndio ameona huu ni muda mwafaka, ameamua afunguke. Na pia vile vile hata mwenyewe ukitazama Harmonize unaweza ukaanza kufahamu kabisa kwamba anaweza kuna ni nani sasa hivi kuna uwezekano kwamba anajihusisha naye katika mapenzi, kwa sababu ukicheki tu kwa haraka haraka inaonyesha kabisa ni dhahiri shahiri kabisa kwamba Harmonize amekuwa akimtaja Kajala katika nyimbo zake takriban mara tatu, zaidi ya mara tatu inamaanisha, kwa sababu kuna nyimbo nyingi sana lazima amtaje Kajala, na inasemekana kwamba Harmonize anatoka na Kajala, na hilo ni kama vile ameliconfirm ye mwenyewe kule Mtwara na Ngwanda sijaona, ambapo alienda kufanya show ya Ushamba Live, na ambapo katika show hiyo bwana ni kwamba Harmonize akasema kwamba siku hizi wanasema eti natoka na Kajala. Na pia hata katika ngoma yake ya Ushamba pia ameizungumzia ye mwenyewe, amedondosha dongo mule ndani kwamba kutwa comment ndefu kwenye picha za Kajala, huo tunaita ushamba. Yani ni kitu ambacho kama vile amedondosha dongo kwa namna moja au nyingine na kumgusia mpenzi wake huyo mpya ambaye alijitahidi kumweka kwa siri, lakini sasa hivi ameamua aweke mambo wazi. Kwa hiyo na kunasemekana kwamba eti Harmonize yuko katika mapenzi na Kajala, na hiyo ndo story ambayo sasa hivi ina trend sana katika page kibao za udaku huko Instagram. Na pia vile vile sasa tukirudi kwa upande wa mke wa Harmonize, au tunaweza tukasema kwamba mke aliyekuwa mke wa Harmonize mzungu SARA, ambapo ni kwamba bwana SARA inasemekana kwamba kwa muda mrefu sana hivi sasa hivi hayuko na Harmonize, ndio maana hata tokea kipindi kile cha party ya Ushamba ya hapa Dar es Salaam SARA hakuwepo, na tunafahamu kabisa kwamba katika matukio mengi sana SARA amekuwa ni mstari wa mbele kumsupport Harmonize. Yani Harmonize akiwa anafanya event au anafanya tukio kubwa, basi SARA atakuwa pembeni yake. Hicho ni kitu ambacho tulishakizoea. Hata wakienda kuangalia mpira, Harmonize akienda kuangalia mpira lazima awepo na SARA pembeni. Lakini kwa sasa hivi bwana ni kwamba kwa muda mrefu sana tumemwona Harmonize akiwa na role na Konde Gang wote, lakini baby mama wake au baby mkewe SARA hatumuone. Kwa hiyo SARA bwana ni kwamba ametimua kwao na mambo mazito yamehappen, na yeye mwenyewe amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupa update hiyo ya habari nzima iliyotokea, maneno mazito ambayo SARA amezungumza. SARA ni kwamba anajilaumu sana kuwa na Harmonize. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba SARA ameandika kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ukiona SARA ameandika kwa Kiswahili basi ni kwamba yuko na Harmonize, ndio huwa anajitahidi kumtafsiria na vitu vingine kama hivyo, anadondosha caption za kibongo, lakini kwa vile sasa hivi yuko mwenyewe ameamua adondoke kwa Kiingereza, at least watu ujumbe ufike, kwa sababu akiandika kwa Kiitaliano pale Kihispaniola tunaweza tusielewe wengine hata kidogo. So SARA ameandika hivi, nitakuwa nasoma kwa Kiingereza and then nitakuwa na tafsiri kwa Kiswahili. If I could retrace the last years of my life, I would look at myself in the face and then smile. And even though I feel anger at being stupid and naive, so that I would scream the worst things to myself. Ni kwamba kama anasema kwamba kama ningeweza kubadilisha maisha yangu ya miaka michache iliyopita, ningefanya hivyo na ningejitazama usoni na ningetabasamu, na pia vile vile ningejisikia hasira sana na ningepiga kelele na Ningejizungumzia maneno mabaya kwa ujinga nilioufanya. I know that instant after I vented, I would look at myself for a moment seriously, a little disappointed and smile. Yani kama kwa muda ambao niliupoteza ni kwamba ningejiangalia, ningetabasamu, na pia vile vile ningekuwa disappointed sana. All these times that I put pride aside for you, thinking it was great love, and instead it was nothing. Yani kwa huu muda wote ambao nimeweka starehe na mambo yangu pembeni, nikiamini kwamba huu ni upendo wa kweli, lakini haukuwa chochote. Because you don't know how to feel love. Love cannot feel love in your heart. Ameandika kwamba kwa sababu wewe hujui jinsi ya kusikia upendo, yani haujui upendo ulivyo. Aha. Akaja akaandika kwamba here love I told you, yani nilikwambia kuwa nakupenda, for when I ran against time to catch a plane that took me to you, and you there waiting for me were never there. Yani ina maana kwamba kwa muda wote niliokuambia nakupenda na nilikuwa nachukua ndege kuja kwako, lakini wewe haukuwepo pale kwa ajili ya kunisubiri mimi. Yani hii ni kama vile ametumia figure of speech akimaanisha kwamba yeye anajitoa, lakini mtu ambaye anajitoa kwake alikuwa hayupo pale kwa ajili yake. So for all the times I came looking for you after you left to talk to about us, to tell you it wasn't over, to tell you that we could start over million of times while you did not even understand what I was talking about. Kwa hiyo ni kwamba kwa muda wote ambao nilikuwa najaribu kukuambia kwamba upendo haujaisha na tunaweza tukaanza tena upya hata mara milioni, lakini ulikuwa huelewi kitu gani ninachozungumza. Yaani hapa ni kama vile Sara alikuwa anajaribu kuweka mambo sawa, lakini mwenzie anayemzungumzia hapa ni kwamba alikuwa hataki kumwelewa. How many times have I told you, look at me, I'm here. And how many times have I told you, here, this is my life, and then fell and I was alone. Mara ngapi nimekwambia niko hapa? Mara ngapi nimekwambia unitazame, niko hapa na haya ni maisha yangu na nimependa, lakini nimejikuta nikiwa mwenyewe. For those times I look at you crying and you were cold so much so that I still feel that cold in my bones. Amesema kwamba hapa ni kwa mara ngapi nimekuwa nikikuangalia, nikikutazama nikiwa nalia, lakini ulikuwa hujali. Alikuwa so cold, it means kama vile alikuwa hajali, na yeye mwenyewe pia anajisikia baridi mpaka kwenye mifupa. When you laughed at my dreams as my signs increased, ulikuwa unacheka kuhusiana na ndoto zangu, ishara zangu zilikuwa zikiongezeka. Like every time you could have chosen me and you didn't. Ni kwa muda mwingi au kwa kila mara ilitakiwa unichague mimi, lakini hukufanya hivyo. All those times you say to me forever while you knew that everything was already over. Mara nyingi sana ulikuwa unasema kwamba ni daima, lakini ulikuwa unafahamu kwamba kila kitu kilikuwa kimekwisha, because nothing had even begun, kwa sababu hakuna chochote kilichoanza. When you said to me I love you without feeling it, without knowing its meaning. Ulikuwa unasema tu kuwa unanipenda na ulikuwa uhisi upendo na wala ulikuwa hujui maana yake. And I know I should curse myself for the rest of my life for allowing all this to happen. Na najua kabisa natakiwa nijilaani mimi mwenyewe kwa haya yote, kwa kuacha yote haya yatokee. For giving you so much, kwa nilivyokupa ni vingi. You who take everything, wewe ulichukua kila kitu. With that smile of wonders, na hilo tabasamu lako la ajabu. Sucking it into an immense And endless void. Yani ulikuwa tu unachukua vitu vyangu bila kuacha. You who look all my love without asking if I would then get up again. You who took all my love without asking if I will get up again. Yani ulichukua upendo wangu bila kuuliza kama nitanyanyuka tena. But you don't ask yourself, na kujiuliza, you can't feel pain or understand that others if don't have a soul. Anasema kwamba huwezi ukasikia maumivu wala kuelewa watu kama we mwenyewe nafsi yako, kama we mwenyewe huna nafsi. That's why I could go back. I would look into my eyes and then smile. Na ndio maana kama ningeweza kurudisha siku nyuma, ningejitazama mwenyewe machoni na kutabasamu. Because we can't ask the stars to stop shining. Hatuwezi tukataka nyota ziache kung'aa. We can't ask the sky to stop being infinite. Hatuwezi tukataka mbingu isiwe, yani isiwe ya kuisha. And I can't ask my heart to stop beating without losing. Na siwezi nikauzuia moyo wangu uache kudunda bila kupoteza, without losing everything, bila kupoteza kila kitu. Sara aliishia hapo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiukweli amezungumza vitu vingi sana, na inaonyesha kabisa kwamba wakati anaandika hivi vitu alikuwa yuko devastated na vitu vingine kama hivyo, yani alikuwa ameandika vitu ambavyo vipo kweli vinamuumiza kwa muda mrefu, na hata kumuelewa pia inaweza ikawa ngumu, lakini ukichukua tu overall unakuwa unaelewa kabisa kwamba ujumbe ambao alikuwa anataka kuufikisha hapa ni heartbreaking, na hii post moja kwa moja kwa njia moja au nyingine itakuwa inamhusu Konde Boy Harmonize. Kwa hiyo mambo yameishia hapo, lakini cha msingi zaidi ni kwamba tutaendelea kuchimba zaidi na tujue nini hasa kimehappen na nini kinaendelea. Cha msingi zaidi kwako wewe ni kuwa karibu na channel yetu, kwa tunakuletea update pale tunapopata tu update mpya ya moto, basi tutakuletea hapa hapa. Cha msingi zaidi ni kulike, kushare na kucomment, na pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.